Uhaligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, natumai hali yako iko salama kabisa. Mimi pia hali yangu iko vizuri. Nikukaribishe katika habari ya siku ya leo ambayo uletwa kwenu nami David King International Journalist. Karibu sana. Diwani wa kata ya Lwanhima iliyopo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Marco James Solala amesema shule ya Bugayamba imepata fedha za busti shilingi milioni 230. Hayo ameyazungumza kwenye kikao cha WDC kilichofanyika ndani ya kata hiyo.
Kwenye upande wa busti, shule ya Bugayamba imepata milioni 230. Kwenye upande wa busti itapata milioni 230, itajengwa jumla kabisa kuanzia darasa mpaka mwisho. Hiyo ni mwaka wa fedha unayosema 23 24. Inapofika mwezi wa 6 24, hizo shule zote zimeshakamilika kwa maana ya bajeti ijayo. Lakini tumepata hii shule ya Kagera imetengewa milioni 12 na laki 5 kwenye mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo sasa nilikuwa na mpango, nilikuwa naongea na mtendaji wa huko kwamba tutakuja tukae tuombe wananchi ushirikiano na wengineo kama alivyosema Mkasongi, tukikuta tumebebesha maboma, nafikiri haitaishia hiyo 12,500, inaweza ikaenda mbali zaidi, kwa sababu tunaweza tukamalizia madarasa. Maana yake kwa mpigo huo mwaka wa fedha tulikuwa tumeanzisha shule ngapi mpya kabisa. Na hii wimbi aliyokuwa anasema mwalimu mkuu wa Lwanhima kwamba anaandikisha watoto sio wangapi, sawa anaandikisha watoto wangapi, tutaanza kulipunguza. Juzi kwa kweli nilikuwa nimefikia hatua nikakata tamaa no bora. Nafikiri wenye viti mnajua. Nikafikia hatua nikakata tamaa. Hata hiyo hata kule sikuiombea kitu chochote kwa sababu utaomba nini sasa? Lakini nafurahi mwenye katibu kwamba juzi mwenyekiti alinipigia simu akasema wametoka kukaa na wananchi, wamekubaliana wanaanza ujenzi mara moja. Kwa hiyo ni jambo la kipekee, wakianza misingi hiyo tutageuka na mimi tutaenda kuikagua, tukilizika tutaanza kuifuatilia. Kwa hiyo tutakuwa na neema shule zetu, inawezekana kabla ya 25 kumalizika tukawa na shule tatu mpya, Mungu akisaidia. Lakini nilizosema hizo Kagera yenyewe tayari iko kwenye budget milioni 12 na laki 5 itawekewa. Sasa ili hiyo hela ifanye kazi, iji imalize.
Hata hivyo, Bwana Solala amezungumzia swala nzima la miradi mbalimbali itakayojengwa na fedha za mapato ya ndani ya kata hiyo hivi karibuni.
Haya nasoma kwenye mapato ya ndani. Tutakuwa na ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Igwambiti tutapata milioni 20. Tutakuwa na umaliziaji uwekaji wa vigae, kupaka rangi na gypsum ofisi ya Nyakamanga
Kiasi gani? Wakazana
milioni 15. Haitamaliza.
Namaliza, lakini bado aluminium bado hatujaweka.
Inamaliza. Utilibana unamaliza. Lakini tutakuwa na ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Igwambiti D. Kwa hiyo ndizo ofisi ambazo tutakushughulika nazo kwa mwenye mwaka wa fedha huu. Igwambiti D milioni 20. Na Ihushi ilikuwepo hapa, sasa sijaelewa umaliziaji wa ofisi ya mtaa wa Ihushi. Ihushi. Umaliziaji wa ofisi ya mtaa wa Ihushi hivi ina vigae? Kwa hiyo milioni 20. Barabara ya Lwanhima Isebanda upande wa Lwanhima imetengewa milioni 75. Ni pamoja sasa na daraja lile pale kujenga mitaro na lile daraja mliokuwa nasema pale kwa nani tutalijenga pale kwa nani, kwa mwana nani, Mwana Mabula. Kwa Mwana Mabula pale. Kwa hiyo tayari kwenye upande wa barabara itakuwa imetengwa milioni 75. Ni kama zile zilizofanyika mara ya kwanza, japo siku ile tuliposoma akasema hii barabara imetumia milioni 75 kweli, lakini ndio hivyo, ukitumia inaharibika, sio hivyo katibu mwenyekiti? Kwa hiyo tuna ofisi ambazo tuna ofisi ya Maliza. Maliza tutakwenda kuimalizia, itapata milioni 20 kwenye mwaka wa fedha ujao. Tuna Ofisi ya Kageye tapata milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Tutakuwa na ofisi ya mtaa wa Igwambitiei tapata milioni 10 kwa ajili ya umaliziaji. Tutakuwa na ujenzi umaliziaji wa sekondari ya Sawa, madarasa yaliyobakia hapa tutapata milioni 10 kwa ajili ya kuyamalizia ya madarasa mawili. Tutakuwa na umaliziaji wa ofisi ya mtaa wa Sawa ambayo yenyewe haikutengewa fedha. Hapana, hii ni hii haimo. Ujenzi wa ofisi ya mtaa hii Kageye nimeshaisema. Nafikiri hapa alikosea, kama itakuwa kama Kagera, nitafuatilia mwenyekiti nafikiri. Tuna ujenzi wa madarasa mawili. Ujenzi wa madarasa shule ya msingi Kagera, ndio hii hapa niliyoitaja milioni 12,500,000.